Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba, wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvaana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako. Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba, wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvaana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako. Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba, wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvaana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako. Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba, wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvaana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako.
Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako. Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako. Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako. Yes, mtazamaji wa UBA TV, mbele yako ni kikosi cha Al Masry kikifanya mazoezi ya mwisho kule katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wengi wanaamini kwamba Simba shughuli yake imeishia hapa, lakini Simba wanajinasibu kusema wakati huu kwao wanavuka. Macho yako, masikio na kila kitu chako kimesikia na kimeona, lakini bado vitendo. Tunaisubiria siku ya kesho. Nasema usiku wa deni au kawii kucha. Leo ilikuwa ni mkutano wa waandishi wa habari, makocha wa pande zote mbili wamezungumza na vikosi vya timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakianza Simba wanafuatia Al Masry, mgeni kutoka Misri anakuja kuvana na Simba. Tukumbuke mechi ya kwanza Simba ilipoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya wao Al Masry kutoka Misri. Je, kesho Simba atajiuliza pale popoteza au Al Masry atazidi kuongeza mlima mzito kwa Simba Sports Club? Na matumaini ya Simba yakafia hapa ya kwenda kuishia robo fainali mara 7 mfululizo, na hii ikiwa ya mara 8. Macho yako yako.
Yes, mtazamaji wa Uba TV, mbele yako ni
Uba TV, excellence is our signature.